Mwito wa Kuabudu tutapata katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Amina.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amenitosha, amenitosha, Bwana wa Kalvari amenitosha.
Amenitosha, amenitosha, Bwana wa Kalvari amenitosha.
Oh, oh, amenitosha, amenitosha, Bwana wa Kalvari amenitosha.
Amenitosha, amenitosha, Bwana wa Kalvari amenitosha.
Oh, amenitosha, amekutosha, Bwana wa Kalvari amenitosha.
Amenitosha, amenitosha, Bwana wa Kalvari amenitosha.
Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, oh, achezewe Mungu wetu leo, achezewe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe. Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana. Father, we worship you, we bless your name this morning, Jehovah God. You are worthy to be praised, Jehovah God. We give you glory, dear Lord. There's none like you, Jehovah God. So, Lord, we worship you, we bless your name this morning, Jehovah God. You are worthy to be praised, Jehovah God. Oh, yes. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, una nguvu Gracious unto us, dear Lord. Tunakushukuru kwa vile umekuwa mwema kwetu wakati huu wote, umetulinda, umetukinga pamoja na jamii zetu. Baba, tunakuinua na tunakuabudu asubuhi ya leo. We thank you, Jehovah God, for the way you've been gracious unto us, dear Lord. Our expectations, dear Lord, are still unto you, dear Lord. Our hope is still unto you, Jehovah God. We have not given up, dear Lord. We are still waiting upon you, Jehovah God. We give you all the glory, all the honor, all the adoration, Jehovah God. Father God, we are still waiting upon you, dear Lord. Our faith is still unto you, Jehovah God. We worship you, God. We bless your name, dear Lord. We worship you for who you are, dear Lord. Father, continue to be with us, for that's a humble prayer, Jehovah God, in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Somo letu la kwanza linatoka kitabu cha Ezekieli, kitabu cha mlango wa 36 mstari wa 27, na tena tutasoma mlango wa 37 mstari wa 14. Nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Mlango wa 37 mstari wa 14. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana.
Somo la pili la siku ya leo inatoka katika kitabu cha Mtakatifu Mathayo 28 kuanzia mstari wa 19 na 20. Mathayo 28 mstari wa 19 na 20. Tuanze. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tunaendelea na masomo. Yohana 14 mstari wa 26 hadi wa 27, na tunaanza kusoma. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Somo letu linaishia hapo. Tunaendelea. Ephesians, Waefeso, kitabu cha Efeso mlango wa 4 mstari wa 30, na unasema hivi: wala msimhuzunishe Roho yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuna furaha kuwa tuko na wewe leo na Mungu amezidi kunihifadhi. Mimi ni Reverend Dawn, binti ya Gikandi na Wangui.
Bai na namshukuru Bwana kwa sababu ni Mwokozi wangu, ni kimbilio langu na ni mwenye rehema na neema tele. Leo hii kama tunakumbuka, tumekuwa tukifuata mada ama theme, na wakati huu, mwezi huu haswa, tutakuwa tunaongea juu ya Roho Mtakatifu, na tukiendelea tutasema mambo mengi sana, lakini kwa leo tunaangalia Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Na kama vile tulikuwa tumeambiwa katika masomo yetu yote, tutazidi kuangazia hayo na tutafanya yale tutawezeshwa na Mungu wetu. Na tuombe. Twakushukuru wewe Mwenyezi Mungu Baba kwa wema na fadhili zako kwetu sisi, kwa kuwa umekuwa nasi, umekuwa kimbilio letu na Mungu mwenye rehema. Twachukua kila fikira kuiteka nyara chini ya Kristo. Unene nasi, unene na nafsi zetu, utuwezeshe kufanya mapenzi yako, na unene nasi kulingana na mapenzi hiyo yako, ili tuishi kwa utakatifu wako, kwa nguvu yako, na katika hali zetu zote uzidi kudhihirika na kujidhihirisha maishani mwetu. Nena nasi Bwana, nena na nafsi zetu, tuwezeshe kufanya mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Yupo Mungu wa neema, ndiye mwenye uwezo, mvua yake ya baraka itakuja karibu. Ije Bwana, tunaomba mvua itufikie, tunangojea baraka, utuhuishe sote. Mungu wetu ni wa neema, Mungu wetu ndiye mwenye uwezo, na katika uwezo huu tunaweza kuishi maisha ambayo inamfurahisha Mungu, maisha ambayo tutafanya mapenzi yake. Katika kila jambo ni vizuri kujua mtu ni nani na mambo anataka ikae namna gani. Katika mwito wa kuabudu leo tuliongea ama tulisomewa kutoka kitabu cha Kwanza 1 mstari wa 26, na somo la kwanza likatoka kitabu cha Ezekieli 36 mstari wa 27 na Ezekieli 37 mstari wa 14. Tukarudi tukaingia somo la pili kutoka kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20, Yohana 14 mstari wa 26 hadi 27, Waefeso 4 mstari wa 30. Na katika masomo haya yote yanatukumbusha ya kwamba Mungu katika utatu wake amekuwa akifanya kazi tangu chanzo hadi tamati. Ni wakati mwingine hatutajiwi Roho Mtakatifu, lakini yupo. Na tulipoanza, kama tutakumbuka, tuliambiwa Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Ina maana gani ile? Ni kusema kama watu wote duniani hawafanani, hawawezi fanana na Mungu? La hasha. Ni kusema tunafanana naye kwa njia moja au lile lingine, na zaidi katika roho zetu. Hata wale tuko wazazi ama wale tumeona wazazi na watoto wao, kuna wengine sura zao za nje hazifanani, lakini ukiangalia mienendo, ukiangalia tabia, unaona kweli kuna uhusiano pale.
Zaidi sisi tumepewa Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu kwanza ni mtu. Na si mtu wa kuwa na nyama na damu kama sisi, lakini yeye ni mmoja katika Utatu Mtakatifu. Na Mungu ni mmoja, lakini tunamuona katika utatu, katika Mungu Baba aliyeumba, Mungu Mwana ndiye Roho, ndiye Yesu Kristo aliyetukomboa, na Roho Mtakatifu anayehuisha ama anayetupa upya wa moyo ndani yetu na kutukumbusha mambo mengi mengi zaidi. Na tukaambiwa hatujaachwa kama wana hawana mwelekeo. Hata wakati Yesu aliondoka, amewaahidi ya kwamba hawataachwa vile, wataachwa na msaidizi ili waweze kuishi maisha haya kulingana na mapenzi yake Bwana. Na tukaambiwa Roho Mtakatifu ni muhuri maishani mwetu na atazidi kutuongoza katika mambo mengi sana juu ya siku zijazo. Na ukiona kitu kimetiwa muhuri, kinaonekana kuna kitu ndani yake kutoka kwa yule alikitengeneza. Si kitu kama tunasema kwa sheng bonoko ama fake. Ni kitu ina ukweli, ni kitu ambayo imetengenezeka vilivyo. Ni kila kitu kama kimetiwa muhuri kinaonekana mwenye kukitengeneza ametia kitu cha kuonyesha alama yake. Kwa hivyo tumetiwa Roho Mtakatifu kama muhuri, na ni mtu, ni yeye anatuongoza, si kitu ambacho tunatumia. Ni akiwa ndani yetu, roho zetu zinafanywa upya ili tuweze kumfuata Mungu na tuweze kuishi kwa njia inayofaa. Na ni jambo lizuri sana na linatutia nguvu, kwa kuwa kama ni kitu unaweza kiacha ama unaweza shindwa kubeba, lakini kwa kuwa Mungu ndiye yupo kwa roho zetu, hata kama huu mwili wa nje unaweza dhoofika ama ukuwe na shida tofauti ama ufariki, Roho wa Mungu ndani yetu anafanya roho zetu ziwe mpya na anatupa utu mpya ili nasi tuweze kuendelea na tuweze kufanya mapenzi yake. Na tumeambiwa kuna watu tunamtia huzuni, ambaye anafaa kuwa ndiye anatuongoza na ndiye anafanya mambo kulingana na mapenzi yake. Tunaona mara nyingi watu wakijaribu kumtumia Mungu kwa njia zao, kufanya ni kama ni wao wanasema, ni wao wanaamuru, lakini sivyo. Mungu hufanya kazi kulingana na mapenzi yake. Tutakapokuwa tunaendelea, hata tutaongea juu ya tunda la Roho Mtakatifu. Huwezi tu semekana uko na Roho Mtakatifu, lazima mienendo yako, mienendo yangu ipelekane na kuwa na Roho Mtakatifu. Ndiposa hata kuna wakati unaweza sikia mtu akiongea useme, ai, hata kama sauti ni ya fulani, tunasikia usemi ama matamshi hayo ni kana kwamba imetoka kwa fulani mwingine, kwa sababu unaona hiyo ni mienendo ya mtu fulani. Kwa hivyo lazima maisha yetu tukiwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, maisha yetu yapelekane na mapenzi ya Bwana. Lazima tuwe watu wanaishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Anatukumbusha, anatufunza, na tumeambiwa haya yote tulipokuwa tunasomewa. Wewe umetiwa muhuri na Mungu, umetiwa muhuri kweli na unaishi kulingana na muhuri huo na kulingana na mapenzi yake. Tunafanya hivyo ama tunajaribu kujiongoza sisi wenyewe? Mungu ndiye anafanya kazi yake ya neema na rehema juu yetu. Hatuwezi mlazimisha. Lakini katika ndani yetu, na ndiposa hata wakati wa ubatizo tunasema katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ana umuhimu ndani yetu. Anahuisha mioyo yetu, anatutia nguvu, Anapelekana nasi siku zote. Tumeambiwa si ni hadi mwisho wa dahari, si leo tu, si kesho tu, si jana tu, ni siku zote. Lakini wacheni tusijiongoze, tusifanye ni kama ni mzaha, la, hatufai kufanya hivyo. Lakini tunafaa Roho wa Mungu azidi kunena ndani yetu kwa njia tofauti. Na tukimalizia pale, siku nyingine tutaona ya kwamba watu waliona mpaka hata wakati watu walikuwa wanazungumza, mnaona kweli ni Roho anafanya kazi, si kwa sababu ati unanena kwa usemi hueleweki. Hata wakati unanena kwa lugha yako ya mama, wakati unanena kwa njia ambazo watu wengine wanaelewa, wanaona kweli huyo ni Mungu anayefanya kazi ile, kwa sababu bila yeye huwezi hata kuwa na nguvu ile, bila yeye huwezi jiongoza na huwezi kuwa na nguvu ile. Tunahitaji Roho wa Mungu awe ndani yetu, na tunapewa Roho wa Mungu katika maisha yetu wakati sisi tuko na mwana wa Mungu ndani yetu, wakati tunaishi katika wokovu wake. Usipitwe na jambo hili. Usiangalie vile watu wengine wanafanya mambo. Si mambo ya kujitukuza, si mambo ya kuonekana ni kana kwamba unajua mengi. Roho wa Mungu anajidhihirisha maishani mwetu kwa njia tofauti. Sisi si wote tutakuwa walimu, sisi si wote tutakuwa kuhani, sisi si wote tutakuwa jambo lile ama lile lingine, lakini ile kazi wewe umeitiwa utapewa nguvu kuifanya. Ile kazi mimi nimeitiwa nitapewa nguvu ya kuifanya kulingana na mapenzi ya yule, na ndiye Mungu ambaye ametuita. Kwa hivyo akiwa ndani yetu anaonekana ndani yetu na anaonekana akizidi kutuongoza katika maisha yetu. Kwa hivyo si kwenda kujionyeshana, la hasha, ni mienendo yetu ipelekane na Mungu ndani yetu. Na ndiposa katika kitabu cha Ezekieli tumekumbushwa ametupa roho wake ndani yetu. Hatuwezi kujipa roho wa Mungu. Ni yeye atatupea, ni yeye atatuongoza, ni yeye atafanya mapenzi yake katika kila jambo. Na tumekumbushana tumepewa muhuri. Wacha kazi ya Bwana ionekane ndani yetu na azidi kuwa Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo ni katika utatu wa Mungu kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na Mungu anapojionyeshana katika maisha yetu, katika Mungu Baba ama Mungu Mwana ama Mungu Roho Mtakatifu, maisha yetu yana tofauti na yatazidi kuwa na tofauti. Tukumbushwe yale yanafaa na tukumbushwe umuhimu wa Mungu, sio kukumbushwa tu mambo yale yanafanya roho yako iname. Hata tukikumbuka hayo, yanapaswa yatusukume kiasi kufuata Mungu na kufanya mapenzi yake. Kwa hivyo usiogope leo, usibabaike, usiende kutafuta ati na huko vituko vinafanywa vingi na watu wanajiita mambo mengi, lakini Roho wa Mungu anafanya kazi kwa njia yake, na hatafanya kulingana na mtu mwingine. Kwa hivyo ukisikia kuna Roho Mtakatifu, kumbuka kuna roho mwingine asiye nini mtakatifu. Jihadhari. Lakini kuna vile unaweza ona kama kitu ama mtu anafanya ukue mbali sana na Mungu, huyo si Roho Mtakatifu. Ama kujionyesha tu, ama kufanya mambo ambaye haionekani yanapelekana na uwepo wa Bwana. Na si kwa yale yanaonekana tu, ni kwa undani, na ni yeye atajua siku ya kiyama na siku ya mwisho pia itakuwa tutaelewa yote. Lakini kwa muda huu tupelekane naye, atupe nguvu, atupe mwelekeo, atusaidie kuwa watu wanamfuata Bwana katika njia zote, tukiwa na hiyo amani Yesu alisema tuwe nayo. Na hata tutakapopitia magumu kama wakati huu, hatutatingizika, hatutapoteza mwelekeo, tutazidi kuwa na Mungu Ndani yetu. Tutazidi kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa njia yake, kwa nguvu yake, na katika hali zetu zote za maisha, katika kumsifu na katika kunyenyekea. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Twakushukuru Mungu wetu, twanyenyekea mbele zako. Wakati mwingine tunaishi maisha haya ni kana kwamba ni sisi tunajiongoza, tusamehe Baba. Kuna wakati tunafanya mambo ni kana kwamba ni sisi tunajijua sana. Tusamehe Mungu wetu, na umetupa Roho wako Mtakatifu, lakini hatukusikilizi. Mara nyingi tunasikiliza mwili huu na haifai hivyo. Nena nasi wewe ambaye umetutia muhuri, nena nasi, tuelekeze, tukumbushe, tuhimize. Na hata wakati mambo ni magumu kama sasa na nyakati zingine, tusaidie ili tukumbuke ya kwamba wewe bado uko kwenye kiti cha enzi. Twakusifu, twaliinua jina lako, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amani ya Bwana ipitao fahamu za watu iwe nanyi pahali popote mlipo. Muongozwe na Mungu awape neema na nguvu, na mzidi kuwa mnaishi katika tumaini, kwa kuwa mmetiwa muhuri. Mkumbushwe yaliyo mema, mzidi kuondokea dhambi, na mjue kwamba Mungu awapenda na mtazidi kuishi kwake katika siku zenu zote, kwa kuwa anawahifadhi na anawapenda. Mtakaswe kwa damu ya mwana-kondoo, na katika mambo yote tukuze Bwana katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.